Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump adai kwamba China inafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba anashindwa katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba. China yakanusha madai hayo. Mipaka baina ya Kivu Kaskazini, Goma na Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafunguliwa baada ya mwezi mmoja na kuruhusu shughuli za kawaida kuanza tena. Ni matumaini yetu kwamba hujambo. Karibu kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Serikali ya China imesema kwamba haina nia yoyote ya kuingilia kati uchaguzi mkuu wa Marekani. Hii ni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa madai kwamba China inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kwamba anashindwa katika uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu kulingana na jinsi wanavyoshughulikia janga la virusi vya korona. Katika mahojiano na shirika la habari la Reuters, Trump ameshambulia China na kusema anafikiria kuchukua hatua tofauti dhidi ya Beijing kuhusiana na janga la korona, akisisitiza kwamba anaweza kufanya mambo mengi sana. Trump amekuwa akilaumu China kufuatia mlipuko wa virusi vya korona ambao umeua zaidi ya watu 60,000 hapa Marekani na kuathiri uchumi wa Marekani pamoja na kuathiri mipango ya Trump kushinda muhula mwingine madarakani. Kiongozi huyo Mrepublican ameshutumiwa sana kwa kukosa kuchukua hatua za mapema kuilinda Marekani dhidi ya janga la korona, na naamini kwamba China ilistahili kuchukua nafasi ya mbele kabisa na mapema zaidi kutoa taarifa kwa dunia kuhusiana na kile ilichojua kuhusu virusi vya korona. Trump amesema kwamba mkataba wa biashara aliyosaini na rais wa China Xi Jinping ulilenga kupunguza pengo la biashara kati ya Marekani na China, lakini umeathirika vibaya zaidi na janga la virusi vya korona. Viongozi wa Washington na Beijing wameshitumiana vikali katika siku za hivi karibuni kuhusiana na janga la virusi vya korona na namna wamelishughulikia. Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Uingereza imerekodi idadi ya juu ya vifo duniani baada ya Marekani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Watu 26,000 wamekufa nchini humo, tukio linalosababisha shinikizo zaidi kwa uongozi wa Waziri Mkuu Boris Johnson kuhusiana na jinsi unavyoshughulikia janga hilo. Serikali ya Uingereza vilevile itakabiliwa na shinikizo kubwa iwapo itashindwa kutimiza lengo la Wizara ya Afya la kupima watu 100,000 kila siku ifikapo mwisho wa Aprili. Hatua ya kupima ili kujua watu walioambukizwa virusi vya korona imetajwa kuwa muhimu sana kabla ya kulegeza masharti ya watu kusalia makwao. Johnson alionya Jumatatu kwamba itakuwa hatua ya hatari sana kulegeza masharti ya kusitisha shughuli za kawaida na watu kukaa nyumbani kwa sasa. Amri hizo ziliwekwa wiki 6 zilizopita na zimesababisha ukosefu wa ajira na kampuni kadhaa kufungwa. Serikali inashinikizwa kutangaza jinsi inavyopanga kufungua tena shughuli za kawaida. Tukielekea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba watu katika mikoa ya Kivu Kaskazini, Goma na kusini mwa Bukavu wamerejea kufanya shughuli zao za kawaida baina ya mipaka baada ya kuruhusiwa na maafisa wa afya na mipaka kufunguliwa. Mipaka kati ya mikoa hiyo ilifungwa mwezi mmoja iliyopita kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, na ripoti kamili.
Ni saa 1 za asubuhi, meli kutoka Goma zajipanga kuanza safari baada ya mwezi mmoja bila kazi kutokana na amri ya viongozi wa mikoa hiyo kwa kuzuia maambukizi ya korona tangu Januari mosi. Wananchi waonekana kuwa na furaha wakiona safari zimeanzishwa na uhusiano kati ya miji yao.
Tunafurahi sana juu shia tunapataka kazi mpaka bato imekuya na njo saa tunakulaka, tunapata kazi njo tunapata vya kukula. Tulikuwa nakula kwa shida juu kazi haikuwa nakia bakilia habatakia kusudi batuletee kazi.
Mama Sifa kwa upande wake alikuwa amesimamisha biashara yake kwani meli zilikuwa zimezuiliwa kutokana na uwepo wa korona.
Napata buchuruzi na wakilia wanakuya, lakini sasa walifungia bato hakuna buchuruzi. Kia furaha kuona nimepata kazi na wakilia wamekuya.
Masaa machache baada ya gavana mkuu wa Kivu ya Kaskazini kuruhusu meli pamoja na boti kuanza safari zake katika mkoa wa Kivu ya Kusini, niko katika ziwa Kivu ambako meli zinajipanga na kuanza kupakiza bidhaa pamoja na watu kutoka Goma kuelekea katika mji wa Bukavu. Ifahamike kwamba kuna watu wengi ambao ni wananchi wa Bukavu walizuiliwa katika mji wa Goma wakati virusi vya korona vilishika kasi katika mji wa Goma pamoja na ule wa Bukavu. Nzanzu Kasivita, gavana wa Kivu Kaskazini, akisema kwamba hatua hiyo imechukuliwa na kuruhusu usafirishwaji katika ziwa Kivu, kwani visa vyote vya korona vilivyokuwa Goma pamoja na Bukavu vimepona.
Itakuwa reprise ya trafic entre Goma na Bukavu juu tulifungaka juu ya situation epidemiologique. Bukavu na Goma tuko kuzeroka, wale wagonjwa wenye walikuwa hapa hawako tena na wa Bukavu hawako.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa inashuhudia visa 500 na vifo 31 vya korona, idadi kubwa ikiwa katika mji wa Kinshasa na vile gereza moja ya Ndolo ikiwa imeshuhudia maambukizi hayo. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi vya korona vipya duniani imefikia milioni 3.200,000 na waliofariki ni zaidi ya 227,000 kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins hapa Marekani. Hata hivyo, zaidi ya nusu ya mataifa yanayoshuhudia kupunguka kwa maambukizo na vifo yameanza kufungua shughuli za biashara na kiuchumi polepole huko Ulaya na Asia. Na WHO inaonya kwamba hali ya kupambana na virusi vya korona huko Ulaya ingali ni ndefu. Wataalamu wa kiuchumi kwa upande wao wanaonya juu ya hatari za ukosefu wa ajira kwa kipindi cha muda mfupi, lakini wanasema hatari kubwa zaidi ni pale ukosefu wa ajira ukiendelea kwa muda mrefu. Hii leo uchumi wa Ufaransa umeingia katika hali ya kudumaa rasmi baada ya mapato ya robo ya kwanza kushuka kwa asilimia 8. Darzeni kadhaa ya wafuasi wa pande zote za kisiasa nchini Israel walisimama nje ya mahakama kuu ya nchi hiyo hii leo kulalamika, wakati mahakimu wa mahakama hiyo wakijitayarisha kujadili ikiwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu anaweza kuiongoza serikali ijayo ya mseto licha ya kufunguliwa mashtaka ya rushwa. Wafuasi hao waliovaa nguo nyeusi wanaunga mkono utaratibu wa mahakama, wanasema wamechukua hatua hiyo kuonyesha kwamba leo ni siku ya kiza kwa demokrasia nchi hiyo. Mnamo wiki chache zilizopita, vuguvugu la wanaharakati lijulikanao kama Black Flag limekuwa likilalamika dhidi ya serikali mpya mseto kati ya Netanyahu na hasimu wake Benny Gantz. Na wafuasi wa Netanyahu wakijifunga bendera ya Israel walikuwepo hapo wakidai mahakama kuu inaingilia sana maisha na matakwa ya wananchi. Msururu wa malori wenye urefu wa hadi umbali wa kilomita 30 unashuhudiwa kwenye mpaka wa Kenya na Uganda kutokana na amri ya kuwapima watu wote wanaoingia Uganda kwa ajili ya virusi vya korona. Waendesha malori wanasema inawachukua hadi siku 4 kuweza kuvuka kituo cha mpakani wanaposafirisha bidhaa kati ya nchi hizo mbili. Hatua hiyo ilianza kutekelezwa baada ya madereva kadhaa kupimwa na kupatikana na virusi vya korona baada ya kuvuka na kuingia Uganda, na hivyo kusababisha serikali ya Kampala kutangaza vipimo vya lazima kwa madereva wote mpakani. Madereva wanalalamika kwamba hali imekuwa ngumu kabisa kutokana na ukosefu wa chakula na mahala pa kupumzika, pamoja na hofu ya wahalifu wanaojaribu kuwaibia mafuta na bidhaa zao wakati wa usiku.
Shirika la kazi duniani ILO limeonya kwamba takribani nusu ya wafanyakazi kote duniani wanakabiliwa na hatari ya maisha yao kuharibiwa na janga la virusi vya korona. Shirika hilo limesema kwamba kiasi cha watu bilioni 1.6 wanataabika sana kwa kushindwa kujikimu kimaisha kutokana na janga la korona. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
ILO ilisema janga hili lilisababisha hali ambayo haijawahi kutokea ya kupungua kazi za kiuchumi na muda wa kufanya kazi. Ripoti yake inasema hatari hiyo inawaangukia zaidi wafanyakazi wasio katika sekta rasmi za uchumi, na robo tatu kati yao, takriban watu bilioni 1.6, wapo hatarini katika robo ya pili ya mwaka huu wa 2020.
Shirika hilo la Umoja wa Mataifa lilisema muda wa kufanya kazi unatarajiwa kupunguka sana kutokana na janga la COVID-19, ikimaanisha kwamba wafanyakazi hawa wapo katika hatari ya kuharibiwa maisha yao. Akizungumza na waandishi wa habari huko Geneva, Guy Ryder anasema kwamba hivi sasa wanatarajia kushuhudia kupungua kwa saa za kufanya kazi ulimwenguni kufikia hadi asilimia 10.5 katika robo ya pili ya mwaka huu. Hii inamaanisha kupotea kwa ajira za kudumu milioni 305 duniani.
The most powerful impact is in the Americas, where working hours are to be at 12.4% reduction.
Walioathirika zaidi ni wale waliopo Marekani, mahala ambapo saa za kufanya kazi zinakadiriwa kupungua kwa asilimia 12.4.
But the least affected, between inverted commas, Africa, it's also at 9.6% in terms of hours of work.
Lakini maeneo mengine yaliyoathiriwa kiasi ni Afrika ambako ni asilimia 9.6.
So you can see all regions are severely affected with quite a narrow band.
Hivyo basi unaweza kuona kwamba maeneo yote yameathiriwa vibaya sana ndani ya kipindi cha muda mfupi sana.
Katika ripoti yake ya tatu ya janga la virusi vya korona na kazi duniani, ILO ilionya madhara makubwa inawapata wafanyakazi walio hatarini katika soko la ajira, mara nyingi ni wale walio katika sekta zilizoathiriwa sana. Ryder alisema kati ya watu bilioni 2 walio katika sekta zisizo rasmi za kazi, kiasi cha bilioni 1.6 wanataabika sana kuweza kujipatia kipato cha siku na kuzisaidia familia zao kwa sababu ya janga hili la COVID-19.
We estimate a drop of 60% in the income of informal workers around the world.
Tunakadiria kushuka kwa asilimia 60 ya mapato ya wafanyakazi walio kwenye sekta zisizo rasmi duniani.
The global average. And if you break it down regionally, Africa and the Americas are the hardest hit, and there the drop in informal economy income is in excess of 80%.
Hiyo ni wastani wa dunia nzima. Na kama ukichukulia jambo hili kikanda, basi Afrika na mabara ya Amerika ndiyo yanayoathiriwa zaidi, na huko ndiko mapato ya uchumi wa sekta zisizo rasmi yameshuka kuzidi asilimia 80.
Now, given, as I have said,
ILO ilisema wafanyakazi duniani walikuwa bilioni 3.3, ambapo zaidi ya bilioni 2 walifanya kazi katika sekta za uchumi zisizo rasmi, katika ajira zinazosemekana hazina uwezo msingi wa kuziokoa kwa vile watu hawawezi kufanya kazi kutoka nyumbani wala hakuna pato mbadala, wakati shughuli zote za kiuchumi na biashara zimesita ili kuepusha kusambaa zaidi kwa korona. ILO ilisema sekta zilizoathiriwa sana zitakuwa nyumba za kupanga na huduma za chakula, viwanda, biashara ya jumla na rejareja na biashara ya uuzaji majumba pamoja na shughuli nyingine za kibiashara. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Maelfu ya watu wamejitokeza kupokea chakula cha msaada katika mji wa Centurion nchini Afrika Kusini, huku shughuli za kawaida zikiwa zimesitishwa na watu kutakiwa kukaa makwao ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Picha na video zilizochukuliwa na ndege ndogo zisizoendeshwa na rubani maarufu drones zinaonyesha foleni ndefu ya watu karibu urefu wa kilomita 4 wakiwa wanapokea chakula cha msaada. Msaada huo wa chakula umetolewa na kampuni tofauti kwa watu wanaoishi sehemu ya mabanda ya Mooiplaas. Amri ya kusitisha shughuli za kawaida na watu kutakiwa kukaa nyumbani imetekelezwa kwa muda wa wiki 5 sasa nchini Afrika Kusini. Hatua hiyo imesababisha athari za kiuchumi, familia zikishindwa kupata vitu muhimu vya matumizi nyumbani. Afrika Kusini inapanga kufungua tena sekta ya kilimo, viwanda na biashara ndogo ndogo kuanzia Mei Mosi, lakini kwa kuzingatia masharti makali ya afya kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya korona. Jumla ya watu 5350 wameambukizwa virusi vya korona nchini Afrika Kusini. Watu 354 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo baada ya vipimo Jumatano, ikiwa ndiyo idadi ya juu zaidi kurekodiwa kwa siku moja tangu maambukizi ya korona yaliporipotiwa Afrika Kusini. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunapisha matangazo na baada ya muda mfupi tunarejea na sehemu ya pili.
Hii ni sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameshutumu Afrika Kusini kwa kuwakaribisha zaidi ya madaktari 200 kutoka Cuba kusaidia katika kupambana na janga la virusi vya korona nchini humo. Pompeo amesema kwamba utawala wa Cuba umechukulia janga la korona kuwanyanyasa madaktari wake. Pompeo amesema kwamba serikali ya Marekani inapongeza Brazil, Ecuador, Bolivia miongoni mwa nchi nyingine kwa kukataa kukubali madaktari kutoka Cuba na kutaka nchi nyingine kama Afrika Kusini na Qatar kuchukua hatua hiyo. Madaktari kutoka Cuba waliwasili Afrika Kusini Jumapili usiku. Wamewekwa karantini ya siku 14 kabla ya kuanza rasmi kazi ya kusaidia Afrika Kusini kupambana na janga la korona. Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel akitumia Twitter amemjibu Pompeo akisema Marekani inasema uongo kwa kushambulia mpango wa ushirikiano wa kimataifa kimatibabu. Muungano wa madaktari Afrika Kusini umepinga hatua ya serikali ya nchi hiyo kuwaleta madaktari wa Cuba badala ya kuajiri madaktari wasiokuwa na ajira nchini humo. Mgombea wa urais wa chama cha Democratic Joe Biden anakabiliwa na shinikizo kutoka ndani na nje ya chama chake kujibu madai ya kumnyanyasa kingono aliyekuwa msaidizi wake wakati alipokuwa seneta. Tukio hilo linadaiwa kufanyika miaka 30 iliyopita na kampeni ya Biden imekana madai hayo. Tara Reade ambaye alikuwa msaidizi wa Biden akiwa Senate kuanzia Desemba mwaka 1992 na Agosti mwaka 1993 amemshutumu Biden kwa kumbana ukutani mwaka 1993 na kumpapasa chini ya shati na sketi yake. Kampeni yake Biden imesema tendo hilo halikuwahi kutokea. Biden hajazungumzia madai hayo mwenyewe na hajaulizwa kulihusu katika mahojiano na waandishi wa habari katika siku za hivi karibuni. Wanawake wawili zaidi walizungumzia madai ya mwanamke huyo katika mahojiano na jarida la biashara. Msemaji wa kampeni ya Biden amekataa kuzungumzia madai hayo. Wakati madaktari wa Marekani wanapambana na janga baya sana duniani la virusi vya korona, baadhi wanaelezea kile ambacho wangependa kufahamu, hasa jinsi janga hilo lilivyotokea. Mwandishi wa VOA Mariam Diallo ameandaa ripoti ifuatayo inayohusu mambo ambayo madaktari wamejifunza wakati idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona Marekani inaendelea kuongezeka. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Wakati Marekani ina kesi zilizothibitishwa za virusi vya korona takriban theluthi moja ya idadi ulimwenguni, baadhi ya madaktari nchini Marekani wanasema wamejifunza mengi wakiwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Hiyo inajumuisha kufahamu vyema namna ya kuwasaidia wagonjwa ambao wanafika hospitali wakiwa na uwezo mdogo wa kupumua, anasema mkurugenzi wa afya kitengo cha dharura cha hospitali ya Mount Sinai.
What we saw early on is that as soon as somebody started getting, to quote 6 liters of oxygen on this nasal cannula, they just got worse and worse, and so we jumped to intubation.
Kile tulichokiona mwanzoni ni kwamba pale mtu anapoanza kupata lita 6 za oksijen kupitia kwenye tundu za pua yake, ghafla hali inabadilika, na hivyo tunaharakisha mara moja kubadilisha vifaa na kumpatia hewa kwa kupitisha mirija kwenye mdomo.
Now we're realizing that probably something in between for some patients, probably something in between for some patients, like putting them on that high flow oxygen or putting them on that BiPAP, may to quote 6 liters of oxygen on this nasal cannula, they just got worse and worse, and so we jumped to intubation.
Hivi sasa tunagundua kwamba huenda kwa baadhi ya wagonjwa kuwaweka kwenye kifaa kikubwa cha kuingiza hewa au kuwaweka kwenye mashine ya kupumua ijulikanayo kama BiPAP ambayo inamsaidia mtu kupata hewa nyingi na kutanua mapafu.
Now we're realizing that probably something in between for some patients, like putting them on that high flow oxygen or putting them on that BiPAP may actually be okay for some.
Huenda ikawa sawa kwa baadhi ya wagonjwa. Kitu kingine ambacho tumejifunza ni kwamba unaweza kuwalaza watu kifudifudi.
The other thing that we learned is that actually you can prone people.
Mbinu ya kuwalaza wagonjwa kifudifudi imekuwa na mafanikio, anaelezea daktari mwingine katika kitengo cha watu mahututi wenye magonjwa ya moyo huko chuo kikuu cha Columbia.
The theory is that the lungs are like a sponge, and when you lie on your back for a very long time, that
Kinadharia ni kwamba mapafu ni kama sponji. Unapolala chali kwa muda mrefu, kunakuwa na aina fulani ya mvuto na kutoa chembechembe zote na majimaji yalipo sehemu ya mapafu, na unapogeuza geuza mtu anatoa nafasi ya mwili kuwa katika hali ya kupitisha hewa ambayo inaruhusu mapafu kufunguka na kupanuka na hivyo kupata hewa zaidi, na mbinu hiyo inafanya kazi.
gravity sort of pulls all the secretions and the fluid and mats down that part of the lung. And that by flipping people over, you free up that space in the front of the torso to allow the lungs to open and expand and give better oxygenation. And it works.
Pia anasema mahospitali yana uhaba wa vifaa muhimu kama vile mahospitali huko Italy, Spain na mataifa mengine yaliyoathiriwa vibaya sana.
We all Wished for the sake of people that we had recognized that this was coming earlier, could have had things in place for hospitals to manage patients, probably could have prevented a lot of the mass amounts of people that came in all at once, had more PPE available so that people weren't without it.
Sote tunatumaini haya kwa ajili ya watu. Jambo ambalo tumelibaini mapema linaweza kutokea. Tungeweza kuweka mambo vizuri kwa ajili ya mahospitali kuweza kudumu kuwahudumia wagonjwa. Kwa hakika huenda wangeweza kuzuia idadi kubwa ya watu ambao wanafika hapa mara moja. Tungekuwa na vifaa zaidi vya kuwapa wagonjwa wajikinge, yani PPE, ili watu wasiambukizane.
Dr. Anju Goel anasema jambo la kushangaza ni namna virusi hivi vinavyowaathiri wazee.
What I did not recognize
Kile ambacho sikukitambua ni hatari ya ugonjwa huu ambao umeonekana kwa wagonjwa wazee. Kama tungejua hili, tungeweza kujipanga vizuri namna ya kudhibiti na kuchukua hatua za kujilinda kusambaa kwenda kundi la watu hao, na pia kupata tiba mapema kwa kundi hilo ili kujaribu kuwalinda.
Kwa watu wengi ugonjwa unasababisha dalili hafifu kama vile homa na kikohozi. Kwa baadhi, hususan watu wazima na watu wenye matatizo mengine ya afya, yanaweza kusababisha magonjwa makubwa ikiwemo homa ya mapafu na hata kupelekea kifo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Aliyekuwa mpiganaji uhuru na mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, Denis Goldberg ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 87. Goldberg alikamatwa na kufunguliwa mashtaka pamoja na Nelson Mandela. Akiwa mwanachama wa ANC, Goldberg alishtakiwa kwa kuendeleza harakati za kupinga serikali ya wazungu wachache na kuhukumiwa maisha gerezani mara 4 mwaka 1964. Vyombo vya habari Afrika Kusini vimethibitisha kifo cha Goldberg, familia yake ikisema kwamba amekuwa akiugua saratani ya mapafu. Licha ya kuwepo masharti ya kusitisha shughuli za kawaida nchini Afrika Kusini kutokana na janga la korona, wafanyikazi katika mbuga za kuhifadhi wanyama wa porini wanapambana na uwindaji haramu katika mbuga kubwa ya Kruger Park. Maafisa wa kuwalinda wanyamapori wana wasiwasi kwamba uwindaji haramu wa wanyama hao unaweza kuongezeka, watu wakitafuta chakula au kufanya biashara haramu. Ripoti kamili na Patrick Nduwimana.
Walinzi wa mbuga ya wanyamapori huko Afrika Kusini wanaendelea na kazi yao licha ya hatua ya kufunga shughuli zote ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Wanafanya doria kwa miguu au kwa ndege ndani ya mbuga ya Kruger.
During this time, usually with the lodges
Wakati huu kawaida nyumba za kulala wageni zinafanya kazi. Kuna macho na masikio mengi huko nje vile vile. Sio lazima macho na masikio ya kuzuia uwindaji haramu, lakini ni macho na masikio ambayo huchukua vitu, magari na chochote. Kwa hivyo tunahitaji kuwa waangalifu zaidi kuliko vile tulivyokuwa zamani.
Kilomita za mraba 550 za mbuga hiyo ya wanyama lazima zilindwe usiku na mchana. Doria kama hii huwasaka wawindaji haramu, haswa wawindaji wa vifaru ambao huuza pembe za vifaru hao kwa bei kubwa kwenye soko la magendo la kimataifa.
Every time they're not successful is
Kila wasipofanikiwa, ninauona ni ushindi. Kwa kweli, lengo ni kuwakamata na kuwaondoa kwenye biashara hiyo, lakini ikiwa unaweza kuwazuia kuua kifaru, hiyo pia ni matokeo mazuri.
Mwaka 2019 vifaru 600 waliwindwa nchini Afrika Kusini. Hata kama hamna wateja ndani ya nyumba za wageni, idadi ya walinzi wa mbuga haikubadilika. Sheria za nchi za kufunga shughuli zote zinawatambua walinzi wa mbuga kama wafanyakazi muhimu, wanaweza kuendelea na kazi yao chini ya masharti hayo magumu.
We haven't scaled back on any of our anti-poaching
Hatujaachana kabisa na shughuli zetu za kupambana na wawindaji haramu au kulinda usalama wa wanyamapori na wasimamizi wa mbuga. Hatuwezi kufanya hivyo. Tulikubaliana na washirika wetu kuhusu jambo hilo, na kazi yetu ni kulinda malighafi ambayo ni mazingira, uhifadhi na mfumo mzima wa viumbe na visivyokuwa viumbe. Hicho ndicho tunachofanya na tutaendelea kufanya hivyo, shughuli zikifungwa au zisifungwe.
Nchini Afrika Kusini, mbuga za wanyama ni kitega uchumi muhimu katika sekta ya utalii, na utalii ni mfadhili wa mbuga za wanyamapori. Bila mapato yoyote, sekta ya utalii lazima isimame imara na kulinda uhai wa wanyama hadi watalii watakaporudi nchini. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Kwenye masuala ya burudani hivi leo, Tunaanza na habari za kifo cha mcheza filamu maarufu wa India Irfan Khan aliyecheza filamu kama Slumdog Millionaire na Life of Pi. Msanii huyo ambaye ni miongoni mwa wachache waliocheza kwenye movie za Bollywood na pia Hollywood amefariki Jumatano akiwa na umri wa miaka 54 baada ya kuugua kwa muda mrefu kutokana na ugonjwa wa saratani ambao haujaelezewa. Miongoni mwa movie nyingine mashuhuri alizocheza ni Jurassic World na The Namesake. Kutokana na kifo hicho basi, watu wengi mashuhuri wametoa rambirambi zao akiwemo Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ambaye amemuelezea Khan kama mcheza filamu aliyeweza kucheza kwenye nafasi tofauti za filamu. Khan ni miongoni mwa wacheza filamu wa kwanza wa Kihindi kupenya kwenye filamu za Magharibi. Khan alizaliwa na kulelewa kwenye mji wa jangwa wa Rajasthan nchini India ambako hata hakuruhusiwa kutazama filamu utotoni mwake. Licha ya hilo, alisomea taaluma ya filamu mjini New Delhi, ingawa ilichukua muda sana kwake kukubalika kwenye filamu za Kihindi. Filamu iliyomweka kwenye ngazi ya kimataifa ni ile ya Uingereza ya The Warrior mwaka wa 2001 na iliyoshinda tuzo ya BAFTA wakati huo. Na waandalizi wa tuzo za Oscar ambazo zitafanyika mwaka ujao wamesema kuwa filamu zitakazoteuliwa kwenye tuzo hizo mwaka huu ni zile ambazo zinaonyeshwa kupitia mitandao ya streaming pekee, wakati huu ambapo kumbi za filamu katika nchi mbalimbali zimefungwa kutokana na janga la corona. Itakuwa mara ya kwanza katika historia kwa filamu zilizozinduliwa kupitia mitandao kushindania tuzo na zile zilizozinduliwa kwenye ukumbi wa sinema. Hata hivyo, kwa mujibu wa waandalizi, hilo litafanyika kwenye tuzo za mwaka ujao pekee, lakini kanuni zitabadilika pindi kumbi za filamu zitakapofunguliwa tena hapa Marekani. Mkurugenzi mkuu wa Academy inayoandaa tuzo hizo David Rubin amesema licha ya mabadiliko yaliyoko, bado wanaamini kuna njia bora zaidi ya kutazama filamu na ni kupitia kwenye ukumbi. Ili filamu ipate kuteuliwa kwenye tuzo za Oscar hapo awali, ni lazima ionyeshwe kwenye ukumbi wa Los Angeles kwa angalau siku 7. Hata hivyo, kutokana na janga la COVID-19, kumbi za filamu hapa Marekani zililazimika kufunga milango katikati ya mwezi Machi na kusababisha kucheleweshwa kwa uzinduzi wa filamu mpya kadhaa. Tuzo za Oscar zimepangwa kufanyika Februari 28 mwaka ujao wa 2021.
Asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Kesho panapo majaliwa tutarejea hapa na habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia, habari za kuaminika, habari zilizotayarishwa na waandishi wetu wenye weledi wa hali ya juu. Na kutakia usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.
Chibwana, chibwana chimalanda. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pabwino poyipa pamaitana. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pantchito ulova umakodola. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pabanja umbeta umaitana.